Timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Simba.
Simba Sports Club.
Sawa kabisa.
Bwana, jana Yanga wakaendeleza dozi. Yanga hii unaifungaje? Bwana, kale kawimbo kale ni hatari kweli. Hivi Yanga hii unaifungaje hii?
Yanga ni vigumu sana kuifunga.
Wewe ni Simba lakini unakili.
Simba nakiri kana kwamba Yanga sasa hivi ni vigumu sana kuifunga.
Kwa nini ni vigumu kuifunga?
Timu imeenea karibia kila idara, ina wachezaji watatu watatu karibia kila namba. Ina maana ina vikosi zaidi ya vitatu viko bora na kingine cha nne labda ambacho ndio cha kuungaunga. Sasa huwezi ukasema kana kwamba Yanga uishinde tu hivi hivi. Inapiga kikosi cha kwanza inachokiona kile yani inakuwa inapangilia kutokana na timu jinsi ilivyo. Timu kama Nyoronyoro basi na wenyewe wanaweka vijana wa kikosi cha tatu cha pili kule. Wakiona kana kwamba bado wale wa jamaa wanakuwa hawajafanya vizuri, basi kikosi kingine kinatoka kule nyuma ambacho kiko vizuri kinawekwa pale. Sasa si labda dakika ya 70 80, wakati kikosi chenyewe ndio kimeshachoka na vijana wenyewe ndio hao hao wa timu. Kwa mfano nani, Singida Black Stars tuchukulie, Singida Fountain Gate sijui. Simba ina wachezaji 11 tuna watatu nje basi. Kwa hiyo uwezo Simba ndio, lakini Simba bado ndio inasukwa sasa hivi.
Wewe mzee si Simba wewe mzee?
Ina maana mpaka itakapokuja kupata vikosi viwili vilivyokamilika, unatoa hawa ambao wako namna gani, unaingiza tena wengine ambao wako na moto kama ule. Si leo.
Umeona mzee ulivyosema hapa, Yanga Sports Club yashusha striker mpya. Lakini gazeti la Jangwani pia inasema kwamba bilionea ateta na mabululu. Yaani kwamba Yanga unavyosema na kikosi bora bado wanafikiria kuongeza tena wengine. Sasa itakuwaje? Itakuwaje sasa hii Yanga hii sasa wanataka kuongeza wengine tena?
Hii tu ni kuwaweka kana kwamba kama ni washambuliaji wawe tayari na wenyewe wasio wawe makini na maana. Ina maana washambuliaji wa Yanga wanakuwa sio makini sana. Kwa mfano tuchukulie huyu bwana nani, bwana Bupe, sijui Bupe nani sijui. Au sio bwana? Dube.
Anaitwa Prince Mpumelelo Dube.
Dube anakuwa anamzaa sana kiasi kwamba yani ile nafasi haitendei haki kabisa. Mtu anacheza dakika 70 anapata nafasi zaidi ya 3 4, hatupii goli. Mpaka wanakuja kutupia viungo tu ambao wako nyuma huko wanaocheza sijui namba 8, wakina Mudathiri hao ndio wakina Zengeli wakina nani ambao wanamshinda magoli wakati yeye ndio yuko pale. Kitendo kama kile hata ningekuwa mimi, ningekuwa Gamondi lazima kidogo ningekuwa sio. Unaona bwana? Kwa hiyo wakipewa mtu mwingine labda na wao wanaweza wakawa labda wakapata changamoto wakajua kana kwamba namba yetu hii itakuwa namna. Sasa ufungaji utakuwa ni kama vile mbayo wayu, nani awe mbele nani awe nyuma.
Wewe ni shabiki wa Simba mzee wangu. Mbona unaonekana kama vile umetupa taulo mapema kwamba inaonesha dhahiri shairi kwamba msimu huu pia mnakosa?
Sababu kuna timu ambazo za kusema kana kwamba kidogo Yanga anaweza akapata challenge ni timu ambayo waliocheza nayo jana kule.
Sio nyie tena.
Hiyo na Simba na Azam. Sasa hata pamoja na hivyo ina maana ni kuitingisha tu, lakini sio kana kwamba labda wanaweza kachukua pointi 3. Uwezekano wa kuchukua pointi 3 kwa Yanga kwa timu za humu ndani ni vigumu sana.
Hata Simba
Watacheza tu, lakini sasa kuchukua pointi 3 inakuwa ni vigumu. Nimekuambia Simba ina wachezaji 11 ndani, watatu nje. Yaani haina akiba wa kusema kana kwamba bado haijajiimarisha kuwa na wachezaji wa kutosha. Timu ambayo iko vizuri inatakiwa na wachezaji 22 au sio wakamilike, na wengine labda kama watatu wanne nje. Hiyo ndio timu. Sasa Yanga imeenea kila idara, ina maana ina wachezaji watatu mpaka wanne katika namba. Wote akionekanika kana kwamba mmoja hayuko vizuri, anawekwa mwingine ambaye yuko na moto wake. Na kama kunakuwa na mtu wa kusoma timu pinzani, kwa mfano kama Gamondi jinsi alivyokuwa mjanja, lazima tu anashinda tu. Yaani atakuwa anashinda tu, mtakuwa mnasema kana kwamba anabebwa, anashinda tu hivyo hivyo.
Yaani Simba umekubali. Bwana mzee wa Simba amekubali. Yaani mzee
Huo ndio ukweli wake ambao upo. Sio kana kwamba Simba na yeye hawachezi mpira. Simba anacheza mpira, wakikutana na wenzao ambao wapo. Unaona ndio hivyo. Simba timu ambazo zipo kwa mfano kama Singida Black Stars, Simba inabidi afanye kazi sana kuchukua pointi 3. Azam inabidi afanye kazi sana kuchukua pointi 3. Au sio bwana? Kuna timu gani nyingine? Mashujaa hapana. Labda tuchukulie labda JKT Tanzania. Kidogo pale kuna kuaga na shughuli kwa sababu kuna wataalamu wako pale. Hizi ni timu ambazo Simba akikutana nazo kuchukua pointi 3 wakati mwingine anakuwaga ni shida. Lakini timu nyingine nyingine hizi anachukua, lakini sio kuchukua pointi 3 kutoka kwa Yanga inakuwa ni vigumu sana.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.